Mgombea urais David Mwaure amewashtumu wapinzani wake kwa kukosa ajenda za maendeleo na kuwapotosha Wakenya.
My government.
Mwaure amedai kuwa ipo haja Wakenya kuelimishwa kuhusu haki zao wakati wa uchaguzi ili kuepuka kuwachagua viongozi wenye maadili potovu.
My three competitors should shape up and bring real solutions to the table. But even as I call upon them, they don't have what it takes. They are part of our wasted past.
Mwaure amemshutumu zaidi mgombea urais wa chama cha Roots George Wajackoyah kufuatia ajenda yake ya ukuzaji bangi nchini. Mwaure amemtaka mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati aangalie upya uamuzi wake wa kumuidhinisha Wajackoyah agombee urais.
The Roots Party, Professor Wajackoyah, encouraging drug trafficking. He will not get the presidency.
Mwaure ambaye anatarajiwa kuzindua manifesto yake Jumatatu wiki ijayo. Ajenda anapanga baadhi yafuatayo katika serikali yake:
I want to be remembered as the president who will slay the dragon of corruption, wastage, mis and maladministration, and bureaucracy.
kupunguza ushuru unaotokana na mapato kwa walioajiriwa, kusitisha ubadhirifu wa fedha za umma na kupunguza bei ya unga wa mahindi.
Thank you very much.
Faith Anyula, K24, saa 1.